Sasa itakuwaje? Mkude apewa mkataba Yanga. Muda wote kuanzia sasa zinaweza kusikia habari za kushtua. Jonas Mkude yuko kwenye mazungumzo na Yanga na atasaini mkataba wa kazi tayari kukiwasha Jangwani msimu ujao. Mkude ambaye aliichezea Simba kwa miaka 13 mfululizo alikula thank you wiki iliyopita, sababu kubwa ikielezwa kwamba ni kiwango kushuka. Chanzo cha kuaminika kutoka ndani ya Yanga kimesema kuwa star huyo alikulia Simba. Yanga atampa mkataba mwaka mmoja wenye masharti ya kuongeza kama kiwango kitamridhisha kocha Mwargentina Miguel Gamondi. Chanzo hicho kilisema mkataba kiungo huyo umeambatana na makubaliano star huyo kuahidi kuwa mtiifu na kufanya kilichompeleka ndani ya timu hiyo na kutumika kwa asilimia zote na sio vingine. Tulimtafuta Mkude mwenyewe ambaye alisisitiza kuwa yeye ni mchezaji huru kwa sasa baada ya kumalizana na waajiri wake wa zamani Simba. Mimi ni mchezaji na sasa nipo huru, sina timu ninayoitumikia, lolote linaweza kutokea. Kuhusu Yanga, hii ni taarifa ndo kwanza naisikia kutoka kwako, siwezi kuizungumzia sana, muda utaongea. Hiki ni kipindi cha usajili, mengi yanazungumzwa, lakini ukweli wa mimi kucheza wapi utajulikana muda sio mrefu. Kwa sasa mimi nipo naendelea na mambo yangu mengine, lakini msimu ujao nitacheza. Kuhusu timu mtajua tu, kwani mpira ni mchezo wa wazi, alisema Mkude. Sasa itakuwaje? Swali kubwa kwa mashabiki baada ya kusikia tetesi za Mkude kusaini Yanga, nini kitatokea kikosini, hasa kwenye eneo la kati anapokwenda kucheza akikutana na mastaa waliotamba msimu uliopita na kujitengenezea ufalme mbele ya mashabiki? Je, yule namba 6 aliyekuwa akimsema ofisa habari wa Yanga Ally Kamwe ndo Mkude? Je, kati ya Khalid Aucho na Yannick Bangala nani atakwenda benchi? Ni swala la muda, lakini habari za ndani zinasema kwamba Yanga huenda wakapumua kama Mkude ataweza kuwa kwenye ubora wake, kwani Bangala tayari alishaanza kumtafutia mbadala kutokana na kiwango chake pamoja na mengine ya nje ya uwanja. Kocha Gamondi anaweza kuanza na Mkude na Aucho katikati, mbele akasimama Makabi Lilepo Al Hilal na Fiston Mayele ambaye hata hivyo bado kuna mjadala mzito baina yake na viongozi kuhusiana na hatima yake ndani ya klabu hiyo iliyotenga bajeti kubwa msimu ujao. Yanga pia iko kwenye mazungumzo na Maxi Mpia ambaye ni winga kulia wa Union Maniema ya DR Congo tayari kwa msimu mpya wa Ligi ya Mabingwa Afrika unaanza Agosti 18 mwaka huu.